Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro. Chama cha Skauti Wanawake Girl Guide mkoa wa Tanga wameadhimisha wiki ya huduma kwa jamii kwa kufanya usafi katika fukwe ya Kisosora Chumvini mkoa wa Tanga. Akizungumzia zoezi hilo, kamishna wa Girl Guide mkoa wa Tanga Modesta Mshata amesema wamelazimika kufanya usafi kwenye fukwe ya Kisosora Chumvini ikiwa ni moja ya kuunga mkono tamko la serikali hasa la utunzaji wa mazingira.
Wiki yetu ya huduma kwa jamii. Hivyo tumeamua kutoa huduma hii ya kufanya usafi hapa kwa ajili ya kuunga mkono tamko la serikali juu ya utunzaji wa mazingira. Tumeona eneo hili bado lina changamoto mno kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Kama Girl Guide tumeungana na wakazi wa hapa, tumejaribu kuwahamasisha tuwe nao pamoja, kwanza kushiriki nao zoezi la usafi kama unavyoona inavyoendelea, na baada ya hapo kuweza kutoa elimu jinsi ya kuhifadhi mazingira, faida ya kuhifadhi mazingira. Mara kwa mara kumekuwa kuna changamoto, hata maji yanapojaa yanaingia mpaka kwenye nyumba za jamii. Ni kwa sababu tunashindwa kutunza na kuhifadhi miti na mikoko iliyoko kando kando ya hifadhi hii ya bahari tunayoiona. Tunaamini kwa elimu tutakao kwenda kuitoa leo, tutatunza na tutapanda baadhi ya sehemu mikoko ili angalau maji yanayoletwa, taka zinazoletwa na nini ziwe zina vitu vinavyoweza kuzuia. Wito wetu kwa wakazi wa eneo hili la Kisosora Chumvini ni kuendeleza hili waliloliona leo. Tunaamini kwamba lisiwe ni la mpito bali liwe ni zoezi la kudumu. Tuendelee kutunza na kuhifadhi bahari yetu, tutunze mikoko ambayo ndio miti ya asili na hata ile tutakayoipanda leo, ili kuepuka ile adha inayotukuta ya kuingiliwa na maji pamoja na mafuriko ndani ya nyumba zetu ambayo yanasababisha njaa, yanasababisha na ukosefu wa mahitaji ya msingi. Kwa mwaka huu sherehe za Girl Guide zinafanyika kitaifa mkoani Tanga. Kwa hiyo sisi kama Girl Guide wa Tanga tumevaa uhalisia, tukaonyesha tukio hili ambalo naweza sema ni la kimkoa, kwa sababu tunataraji zoezi hili tuliloliona tulilolianza liwafikie wote wanaokaa pembezoni mwa bahari. Ukiangalia tunazo wilaya za Mkinga, Pangani na kwingineko. Ndio maana katika tukio hili tumejumuika pamoja na viongozi mbalimbali wa kiserikali.
Mkufunzi wa Girl Guide mkoa wa Tanga Victoria Chifungu amesema utekelezaji wa usafi kwenye maeneo hayo inatokana na agizo na mpango wa chama hicho hasa katika kutekeleza yale waliodhamiria, huku wanachama wakaeleza jinsi gani walivyoshiriki zoezi hilo.
Zoezi hili tumeliendesha kutokana na mradi unaoanzishwa sasa hivi na Girl Guide, na ni mradi ambao uko dunia nzima kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona kwamba zoezi hili litawaonesha wananchi wanaokaa eneo hili nini maana ya utunzaji wa bahari.
Naitwa Resma Rahim Rajabu, Girl Guide kutoka shule ya msingi Majengo. Tumekuja hapa kufanya usafi wa mazingira, maana tukifanya huu usafi tutapata faida nyingi sana.
Naitwa Abdallah, tumekuja kusafisha mazingira ya bahari yetu ili kuongeza samaki na pia wanaokaa karibu na mazingira wasipate magonjwa.
Zoezi hili kwangu lina umuhimu wa kuyatunza mazingira na hata wanaokaa hapa karibu na hii bahari wasipate magonjwa.
Jina ninaitwa Mwanaisha Bakari, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mwenge. Mimi ni Girl Guide. Kwenye zoezi hili la kutoa huduma kwa jamii katika sehemu hizi za baharini ni muhimu kwa kutunza mazingira. Tunajivunia kwa kuwekea mazingira kuwa safi.
Upande wao viongozi wa serikali walioshiriki zoezi hilo, umuhimu wa utunzaji wa mazingira uendane sambamba na kuwarithisha watoto juu ya kutunza mazingira.
Langu naitwa Mwanaidi Kombo, ni mwanasheria na naiwakilisha TAWLA hapa kwa leo, lakini pia ni guide. Yani wananchi wajifunze nini kutoka kwetu, kwa sababu tumekuja ili eneo kwanza ni makazi ya watu, iko karibu kabisa na makazi ya watu. Tulitegemea kwa sababu ni makazi ya watu wawe wanakuwa na utaratibu wa kujifanyia usafi mara kwa mara wao wenyewe, lakini Unaona kabisa hali haikuwa nzuri, hali sio shwari. Kwa hiyo kama jamii ihamasike katika kufanya usafi kwenye mazingira yao, kwa sababu mbali na kuhatarisha afya zao, lakini pia ni hatarishi kwa viumbe ambavyo vinaishi baharini.
Majina anaitwa Rehema Ridha Saidi, ni afisa mtendaji wa kata ya Chumbageni. Kwanza tunawashukuru siku ya leo Girl Guide kwa kitu ambacho wamefanya kwenye maadhimisho haya. Hii ni kuwakumbusha wananchi wanaoishi katika mazingira haya ya kando kando ya bahari kuona umuhimu wa kutunza mazingira kando kando ya bahari.
Naitwa Isa Msafiri Mzirai, afisa misitu msaidizi daraja la pili, natoka ofisi ya hifadhi mikoko. Sisi tuko chini ya wakala wa huduma za misitu TFS, lakini tuko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Ni eneo muhimu sana kwa maisha ya watu, lakini na viumbe hai. Ikumbuke kwamba wananchi wa eneo hili la Ngome pamoja na Chumvini, shughuli yao kubwa ya kujipatia kipato ni shughuli ya uvuvi. Kwa hiyo fukwe inapokuwa nzuri na misitu inapokuwa imenawiri, na mazao ya baharini yanakuwa ni mengi.
Zoezi la kushiriki usafi kwenye fukwe ya Kisosora Chumvini katika mkoa wa Tanga linaenda sambamba na maadhimisho ya kufikia siku ya skauti duniani.